Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimekuambia hivi, mimi leo bwana niko na Mange Kimambi. Mimi leo bwana niko na Mange Kimambi. Umeona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana hapa aliweza kuvujisha, hizi ni voice za wafanyakazi wa Wasafi wakiwa wanalalamika kwenye grupu lao kwamba mshahara wao imekuwa ni kizungumkuti pale Wasafi Media. Mshahara imekuwa ni kizungumkuti pale Wasafi Media. Mange Kimambi anakuambia wafanyakazi wanalalamika kwamba Diamond Platnumz anawalipa wafanyakazi wenye majina tu, kina Maulidi Kitenge, kina Oscar Oscar, kina Diva the Boss, kina Jamali, lakini wale wengine wasiokuwa na majina hawalipwi mshahara wao kwa wakati. Mshahara unatoka kwa kuchelewa. Unaambiwa hata sikukuu za mwaka mpya na Christmas walikula bila pesa. Unaona bwana, walikula bila pesa ya mshahara. Kwa hiyo manake mambo ni taflani kwamba bwana Diamond Platnumz anawalipa wafanyakazi wenye majina tu.
Ndugu zangu, wafanyakazi wenzangu wa Wasafi Media, tuwe makini na message. Ndugu zangu, wafanyakazi wenzangu wa Wasafi Media, tuwe makini na message.
Kwa hizi ni voice ambazo kaweza kuzivujisha ni nyingi, by the way, ziko kwenye app yake huko, lakini mimi hapa niko kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameweza kusema jamani, njooni faster kwenye app, msikilize voice note zote. Anasema wafanyakazi wa Wasafi Media wasiokuwa na majina makubwa wanalia na mishahara kwenye grupu lao la WhatsApp. Wanadai Diamond Platnumz anawalipa wenye majina makubwa tu ili wasimkimbie, ila wengine mishahara hadi kushikana mashati. Sikukuu hii ya Krismasi na mwaka mpya waliolipwa ni wenye majina tu na wengine wamekula sikukuu bila kitu chochote. Anasema kwamba hadi mwaka mpya unafika hawajapokea kitu, so wameleta malalamiko kwa dada wa taifa ili Diamond Platnumz awalipe pesa zao. Sometimes huwa inapita hata miezi miwili hawajalipwa mishahara, ila wenye majina makubwa hawacheleweshewi hata siku moja. Diamond Platnumz walipe vijana nao waweze kuenjoy sikukuu, au mpaka waje kufanya interview kwa dada wa taifa. Anasema kwamba na wanalalamika unawasafirisha mikoani then per diem unatoa 20,000 kwa siku. Unaona bwana, so Diamond Platnumz anawasafirisha kuwapeleka mikoani alafu anawalipa 20 per day. Sasa sijui hii 20 per day ni chakula na kila kitu humo humo au la. Kwa sababu kwamba haya, njoo kwenye app kusikiliza full audio na maelezo mengine. Yakaja akasema kwamba ila hii wiki bwana dada Mange anasema kwamba kutupostia umbea mwingi hata ahadi na kwamba ila hii wiki dada Mange umetupostia umbea mwingi hadi na enjoy. Yakaja akasema unapenda umbea wenzio, ungelikuwa unasema wewe ungeenjoy. Huyu akaja akasema kwamba do the right thing na hautasemwa, kwamba ukifanya mambo mazuri, mambo safi hautasemwa na Mange Kimambi. Akaja akasema kwamba katuonea huruma sie tusokwenda mikoani nasi tujikute. Okay. Kwa sababu kwamba kama mfanyakazi hana jina aende media ndogo ndogo, Wasafi ni chimbo la mastaa. Anasema kwamba tumelioa tarehe 23 mastaa. Sijui maana gani huyo. Okay. By the way ni Baba Levo anasema kwamba kama mfanyakazi hana jina aende media ndogo ndogo, Wasafi ni chimbo la mastaa. Tumelioa tarehe 23 mastaa. Yakaja akasema pia kwamba babake na Levo, kwa sababu kwamba kikubwa jina, mshahara utajilipa mwenyewe. Kwa sababu kwamba wewe piga debe, unalipwa nini kwa mfano kwenda.
Kwa sababu kwamba huyu dada alituambia Wasafi sio media ya Diamond Platnumz, ni media ya kusaga na alitupostia hadi document. Sasa kwa nini asiwaambie hawa wafanyakazi waende kwa kusaga? Yakaja akasema itaja jina hiyo media ndogo. Yakaja akasema pia kwamba Baba Levo wewe star wa kwamba wewe star wa kupakataa hilo sawa, wafukuzwe bi mdogo wa Zedi. Sijui maana gani huyo. Okay. Yakaja akasema pia kwamba watangazaji wasipolipwa mshahara wanamchamba Diamond. Linapokuja swala la Diamond Platnumz kujisifu, yeye ni mkurugenzi anamiliki media kubwa, unasema it's not yeye, ni ya kusaga. Who invest in him? Huyu akaja akasema pia kwamba anashangaa hata mimi I say. Huyu akaja akasema pia kwamba mchana I say, maana haeleweki, ndio maana hakanenepi. Kwa sababu kwamba wewe ni genius I say. Uliposti hadi document hapa. Itakuwa akasahau leo, maana angewashauri hawa wanaodai waende kwa kusaga na sio kwa Diamond Platnumz, maana Diamond sio mwenye media. Yakaja akasema kwamba hakuna mtu anayebisha kuwa Diamond Platnumz sio mkurugenzi, ni mkurugenzi, ila usajili kampuni lazima wakurugenzi wawe wawili mpaka 7. Sasa ulishawahi kujiuliza wakurugenzi wenza wa Diamond Platnumz ni wakina nani? Yakaja akasema well said, sijui anajisahaulisha na wakati aliposti mpaka document akasema media sio ya Diamond Platnumz. Sasa leo imekuwaje wafanyakazi wakamdai Diamond Platnumz mishahara? Duh. Yakaja akasema pia kwamba alafu bosi juzi kati tu alikuwa anamwaga dola huko Marekani, inauma sana kwa maana hiyo madogo Christmas na mwaka mpya hata hawajaonana na pisi zao.